الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo, ikiwa darsa yetu ya kwanza ambayo tulizungumzia kuhusiana na masala ya janaza, na tukazungumzia ya kwamba hapana shaka kwamba mauti ni miongoni mwa zile hakika, zile reality ambazo zinamhusu mwanadamu, na mwanadamu anajua fika vyema ya kwamba anazaliwa, anaishi, kisha anaaga. Mbali na kwamba maumbile ya mwanadamu yanamjulisha yeye kwamba ataishi kwa muda mrefu, yani ule uhakika wa kifo hauko vile kwamba bado bado, na hawi ni rahisi kuyakubalia mauti lau kama angepatiwa fursa kama wanapopatiwa manabii na mitumi kabla malakul maut kutoa roho, wanakuja kwamba tumekuja kutoa roho, uko tayari au bado? Kama huko bado, unapatiwa muda, kama ilipotokea kwa Nabii Allah Adam alayhi salam, akapatiwa muda. Nabii Allah Musa akazusha mwanzo, kisha alipojua ni malakul maut akasema sasa. Kwa hivyo na mwanadamu ni yule kimaumbile anajishughulisha na kukusanya, yani anataka tu akusanye akusanye akusanye, bali na kwamba zile anazokusanya huenda asizitumie au asifaidike nazo wakafaidika nao wengine. Na hapo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotujulisha katika sura Takathur aya ya kwanza na aya ya pili. Na katika masala ya jeneza, maut na yanayofuatia baada ya maut, swala, kafiniwa, kukafiniwa, kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa, kuzika, kuna mambo, kuna adabu. Uislamu umetuwekea adabu ya masala hayo, na vile vile kuna sunna ya masala hayo. Lakini kuna mambo mengi, itikadi nyingi na ada nyingi ambazo zimeingia katika masala ya jeneza na masala ya mazishi, ambayo inamfanya kila Muislamu ambaye ana ghera na raghba na ari ya dini kuweza kubainisha na kuweza kufafanua masala haya. Na hapo ndipo tulipoanzia katika darsa iliyotangulia. Na vile vile tunafaa tujue ile hakika ya kwamba Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairata, hadithi ambayo ni hasan, imenukuliwa na Imam At-Tirmidhi katika jamii yake na Ibn Majah katika sunan yake, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akthiru dhikra hadhimil ladhat, kumbukeni sana, tajeni sana, tajeni na kumbukeni sana kitu ambacho kitakuwa ni chenye kukata ile ladha, yani almaut, yani ladha ya dunia na ladha ya maisha ya dunia na vilivyomo ndani ya dunia na mengineyo. Yani tukumbuke sana, kwa sababu katika kukumbuka ndipo tunaweza kujitayarisha kwa maisha ya baada ya uhai huu wa kidunia. Lakini ikiwa tutatia tatu au zitakuwa akili hamnazo, hatutakuwa ni wenye kufikiria, na tukitokumbuka kama anavyotuambia Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, basi tutaishi tunavyotaka, na hivyo itakuwa ni hasara hapa duniani na kesho akhera. Na kutaja au kukumbuka, wa dhikru ma yataallaq, na kukumbuka yale yanayofungamana bil mauti, yanayofungamana na mauti, kwa sababu jeneza linafungamana na mauti. Haitaji jeneza isipokuwa inatajwa masala ya maiti. Yani katafuteni jeneza bwana, ni kwamba kuna mtu amekufa anataka kutayarishwa. Katika mazungumzo ya kawaida hatukumbuki jeneza, hatutaji jeneza yani, mpaka kunapokuwa na maiti ndio tunataja msikiti gani kuna jeneza bwana, msikiti gani kuna kitu fulani ambayo kinahusiana. Kwa hivyo kuhusiana na masala yanayofungamana na mauti, ka dhikri almauti, ni kama kutaja mauti, kama kukumbuka mauti, kwa sababu unapokumbuka jeneza kwamba leo kuna jeneza, ala, kwa hivyo tunatakiwa kwenda Langata au Kariokor au Kibra, kumaanisha labda kuna siku, ikiwa si leo ni kesho, ikiwa si sasa ni baada ya saa, ikiwa si baada ya saa ni kesho, ikiwa si kesho ni siku zinazokuja. Wewe pia utakuwa unatafutiwa jeneza uende ukazikwe. Kwa hivyo na masala ambayo yanafungamana na hayo ni masala ya iyadatul maridh. Kimaumbile wa yako sana katika ada zetu na takalidi zetu na desturi zetu kwamba unapomwona mtu ni mgonjwa na huenda kwamba ukaambiwa ni mahututi, basi jambo ambalo linakuja baadaye ni kwamba huyu ataaga lini tumzike. Lakini si kila aliye mahututi anakwenda, au si kawaida hiyo? Kila aliye mahututi ni lazima aende? Si lazima. Unaweza kuondoka wewe mzima, yule aliye mahututi akainuka na akaishi miaka muda mpaka mkaanza kusema kwani kumekwendaje? Kwani kunaendaje? Si mwenye kuandika ni aliye juu ndio anaijua time. Sisi hatujui time. Huenda tu kaona baadhi ya ishara, baadhi ya alama. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanataka tuyakumbuke mauti kuanzia katika kumtembelea mgonjwa. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea fadhila kubwa ya kumtembelea mgonjwa, ili tuwe tunawatembelea wagonjwa. Katika kumtembelea mgonjwa na wewe unajitayarisha, katika kuzuru makaburi na wewe unajitayarisha, kwa sababu leo unatembelea, kesho utatembelewa. Ikiwa unamtembelea mgonjwa, kesho na wewe unaweza kuwa mgonjwa ukatembelewa. Ikiwa hukuwa mgonjwa, umekufa tu katika hali ya kawaida, leo umetembelea makaburi, kesho na wewe utakwenda utakuja kutembelewa. Kwa hivyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo katika hadithi ya Abi Huraira na Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhum wa arda, na wengine wengi masahaba ambao wamepokea hadithi nyingi. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anatuambia ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, haqqu almuslimi ala almuslimi khams, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni tano.
Kuna riwaya ya sita. Kuna riwaya ya Al-Bara bin Azib ambayo ni muttafaqun alayhi ya saba. Haki ya Muislamu, right of a Muslim upon another Muslim, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwingine ni tano. Katika hadithi hii ambayo ni sahihi imenukuliwa na Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Ibn Majah na Imam Ahmad katika vitabu vyao vya hadithi. Anasema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni tano. Raddu salami, jambo la kwanza ni kurudisha salamu, ni kuitikia salamu. Ni kwamba unaposalimiwa na Muislamu mwenzako, kitu ambacho unatakiwa, mwenye kutoa salamu kwake ni sunna, anapata thawabu, lakini kuitikia salamu ni wajib. Ukitoitikia wewe una madhambi. Na hili ni jambo ambalo limekuwa labda ni donda sugu katika jamii. Ni kwamba saa nyingine unaweza kutoa salamu, lakini mtu mwingine akakutizama kuanzia juu, kuanzia utosi, akaja polepole mpaka chini, kisha akaenda zake. Subhana malikin nas. Haifai kuwa hivyo. Muislamu amekutolea salamu, ni kwamba anapokutolea salamu ni dua hii, anakuombea khairi, anakuombea rahma za Allah, anakuombea maghfira, anakuombea. Sasa wewe unatakiwa kwa uchache ujibu kama alivyokutolea salamu, ikiwa hutaki thawabu za ziada, yani kwa uchache ile. Lakini inatakikana tuende ziada, yani assalamu alaikum wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Kwa hivyo ni muhimu sana usiangalie anaye. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagizia ya kwamba tumtolee salamu tunayemjua na tusiyemjua. Yani usitoe salamu kwa sababu huu unamjua, huyu mnafanya naye kazi, huyu ni jirani yako, huyu ni kabila lako, huyu ni familia yako, huyu ni mke wako, huyu ni mume wako, huyu ni jamaa. Almuslim akhul muslim, sote ni ndugu, wala usiangalie rangi yake. Yani umetolewa salamu, hii ni haki yake kwamba umuitikie ile salamu. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa Imam an-Nawawi radhiyallahu rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Riyadhus Salihina ana mlango hasa kuhusiana na salamu. Ana kitabu kuhusiana na salamu na ana mlango ambao ameuita al-amru bi ifshaihi, amri, agizo la kuieneza, si kutoleana tu, kuieneza ni kwa wingi. Na ndiyo masahaba walikuwa na ada, lau watakutana kisha labda mmoja amepita mlango huu na mwingine amepita mlango huu, kumbe huyu alikuwa anataka kwenda kule lakini akaja hivi na wewe umekuja hivi, mkikutana tena mtoleeni salamu. Yani walikuwa wanazuiliwa na ukuta tu, huyu anapita pande hii pande hii, wanapokuja tena kukutana tena, assalamu alaikum. Kwa hivyo ni sunna kubwa na ina thawabu kubwa salamu, kiasi ambacho kwamba Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anatuambia la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hamtaingia peponi mpaka muamini. Kwa hivyo kuingia kwetu peponi kumewekewa sharti ya sisi kuwa na imani. Alhamdulillah, kuja kwetu msikitini ni ishara kwamba tuna imani. Kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiona Muislamu anaonekana anapatikana msikitini, basi toa ushahidi wa imani kwamba ana imani huyu bwana. Kwa sababu ikiwa huna imani, wangapi miongoni mwetu pengine wako nje tu, watazunguka watapiga tawafu katika msikiti huu wa Jamia mpaka saa 11 atakwenda zake nyumbani na hata ingia msikitini. Kwa hivyo unapokuwa una ile adhana imeadhiniwa, ima ni ya dhuhur au ya asri, ambao wengi wetu tunakuwa tunapatikana pengine kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya shughuli hapa, tunapatikana hapa msikitini, kwamba una imani. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hatutaingia peponi isipokuwa tuwe na imani, na kuswali kwetu ni ishara ya imani. Allah subhanahu wa ta'ala tuingishe sote peponi, katika pepo yake. Kwa hivyo mpaka sharti hiyo, hata tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, na hamtaamini mpaka mpendane. Kupendana kwetu ni ishara ya kwamba tuna imani. Ikiwa hatutopendana, na mivurugano mingi katika jamii yetu ni kwa sababu ya kutopendana. Huyu aende amripoti huyu, na huyu amripoti huyu, na yule amripoti yule, ili biashara yake imenoga zaidi kuliko yangu. Huyu amekuja juzi tu katika mtaa wetu na biashara yake kila mmoja anakwenda, wacha twende tukachokore kule mbele, kwa sababu mimi nina watu wa mbele kule, tuchokore huyu abebwe. Amebebwa, umepata faida gani? Na dhambi kabla kuondoka na wewe utabebwa hapa hapa. Ikiwa utamchongea mwenzako abebwe au afanyiwe au apate madhara au apate shari au apate mabaya, hayo mabaya yatakufikia wewe hapa hapa kabla kesho akhera. Kwa hivyo tuache hiyo, tuachane na hiyo. Ikiwa yeye Allah amemfungulia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anashindwa kukufungulia wewe? Allah anashindwa? Ikiwa biashara yake imenoga na anapata faida, ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufungua biashara yako? Hawezi? Naam, hawezi. Anaweza. Kwa nini umripoti mwenzako, ndugu yako katika iman, ili biashara yake iende na maji? Biashara yake inaweza kwenda na maji, lakini na yako pia isikue, ukabakia vile vile. Kwani umeambiwa kwamba biashara yake ikianguka yako ndo itapanda? Atakuja mwingine tu atacompete na wewe, na hapa hapa wewe utapata madhara yako ya kibiashara yatakuwa hapa hapa kabla kesho akhera. Kwa hivyo mpaka mpendane. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, awala adullukum bi shay'in, je, siwa ala shay'in, siwaonyeshi nyinyi, siwaambieni nyinyi jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, ikiwa mtalifanya mtapendana. Afshu salam bainakum, enezeni salamu baina yenu. Kwa hivyo kueneza salamu baina yetu ni kupendana kwetu. Kupendana kwetu ni kuwa na imani. Kuwa na imani kwetu ni kuingia peponi. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ikiwa hatutoleani salamu hatutapendana. Ikiwa hatupendani hatutakuwa na imani. Ikiwa hatuna imani hatutaingia peponi. Kwa hivyo kueneza kwetu salamu ni kuingia peponi. Kueneza salamu baina yetu ni kuingia peponi. Lakini hiyo haikuwa ni, ilikuwa ni by the way, si mada yetu ya leo. Mada yetu bado tuko katika iyadatul marid. Kwa hivyo jambo la pili, wa iyadatul marid, kuwazuru wagonjwa. Kuwazuru wagonjwa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzio. Kisha wa itba'ul aljanaiz, na kufuata jeneza pia ni haki ya Muislamu kwa Muislamu. Wa ijabatu da'wa, na kuitikia mwaliko, kuitikia mwito unapoalikwa ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe. Na ya tano ni tashmitul atis, ni kuweza kumwombea mwenye kuchemua, mwenye kwenda kupiga chafya umwombee, yani pindi anaposema alhamdulillah, yarhamkallah, yani umrehemu, kumwombea. Na hii ni hadithi kama tulivyosema ya Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Ibn Majah na Ahmad. Na Thauban radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni mwachwa huru wa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, anaturipotia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal muslima, hakika pindi Muislamu, Idha aada akhahu almuslim, pindi anapomtembelea, pindi anapomzuru nduguye Muislamu, lam yazal fi khurfati aljannati hatta yarji'a. Lam yazal, atabakia, ataendelea kuwa katika khurfati ya aljanna, khurfa ya peponi, hatta yarjia, mpaka atakaporudi. Masahaba wakamuuliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wama khurfatul janna, hii khurfa ya peponi ni nini? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, janaha, matunda yake. Yani unapomtembelea mgonjwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakufanya ni kama unagaagaa katika pepo na unayapata yale matunda ya peponi mpaka utakaporudi katika ile ziara yako, katika kule kumtembelea kwako mgonjwa. Na hii ni hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Muslim. Hadithi ya mwisho kama tutaweza kuimaliza ni hadithi ya Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsi wa in adahu ashiyatan ila akhir alhadith. Hadithi ambayo imenukuliwa na Abu Daud, At-Tirmidhi. At-Tirmidhi akasema ni hadith hasan, na Ibn Majah vile vile ameinukuu, na Shuaib al-Arnaut akasema isnaduhu sahih, isnadi yake ni sahih. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi hii ambayo imepokewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu? Anasema, ma min muslim, hakuna muislamu yeyote yeyote, yaudu musliman, anamtembelea muislamu, ghudwatan, ghudwatan asubuhi, anamtembelea asubuhi, ma baina asema ghudwani baina salatul subhi, mpaka jua kuchomoza, baina hapo, yani asubuhi na mapema, baada alfajri, na kabla jua kuchomoza, kabla wakati wa dhuha kuingia, isipokuwa illa salla alayhi 70,000 malakin, isipokuwa anaombewa dua na malaika 70,000. Malaika 70,000 wanakuombea wewe kwa ziara yako ya ndugu yako ambayo umemtembelea, na dua hii itakuwa kuanzia ule wakati uliomtembelea mpaka itakapofikia jioni. Yani wanakuombea tu mfululizo. Na tunawajua malaika ni viumbe aina gani. Biidhnillahi taala, kwa ile sehemu ambayo imebakia ya kipande hiki kidogo cha hadithi hii tutakuwa ni wenye kuichukua wakati mwingine ambao tutakuwa pamoja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.